Uchague uzima, usichague kufa, mtoto wa Mungu. Hii mwili tuko nayo ni bulongo, hii mwili tuko nayo ni bulongo, ni vitu vya kuoza, ni vitu vya kuoza. Chagua. Usione unapakala mafuta, usione unakuwa aye. Mtoto wangu, chagua, chagua, chagua. Siku inakuya mbaya, siku inakuya mbaya, watoto ya Mungu, siku inakuya mbaya, watoto ya Mungu, siku inakuya mbaya, siku inakuya mbaya, bandugu benye biko hapa mbele, binakuya mubaya, biko banatutayarishia mambo mabaya. Mtoto wa Mungu, chagula njia. Tunalalamika usiku na mchana, tunalalamika usiku na mchana, batu wanalizarau neno la Mungu, batu wanazarau watumishi wa Mungu, batu wanazarau neno ya Mungu, batu wanazarau neno la Mungu. Yesu anakuya. Unachagua nini magharibi ya leo? Unachagua fungo gani? Sikia gisi Marta akamwambia Yesu, angalia Mariamu anabakia karibu yako, hapendi kwa kunisaidia kazi huku kumafiga, niko nateseka mie peke na kazi huku kumafiga. Lakini Mariamu anabakia pale kwenye huko iko anamwambia Yesu. Yesu alimwambia ndugu yako amechagua fungo nzuri. Haleluya. Anachagua fungo nzuri. Kumbe kubakia migulu ya Yesu, kumbe kubakia katika neno la Mungu, kumbe kubakia katika maombi, kumbe kubakia kujisafisha ni kuchagua fungo nzuri. Yesu alimujibia Marta akamwambia, ndugu yako anachagua fungo nzuri. Ndugu yako anachagua fungo nzuri. Sijui na wewe unachagua fungo gani? Alimwambia vile juu ya nini? Ndugu yake alikuwa anajishughulisha mumafiga, apige, akalange, aende kushope, aemeye, aende hivi, aende kukazi, muma overtime, afanye nini? Kisha anaona sasa mwenzake iko anasikia neno la Mungu. Yesu akamwambia, mbona unahangaika na mambo ya ulimwengu? Mbona unahangaika na mambo? Ndugu yako huyu iko hapa karibu yangu anachagua fungo nzuri. Alijiona wa bure. Aliona na vyote vilikuwa anatafuta kumbe ni vya bure. Yesu alimwambia pale pale, akamwambia mbona unahangaika? Unahangaika na nini? Ndugu yako huyu anachagula vitu vizuri, anachagua fungo nzuri kubakia mu miguu yangu. Sijui magharibi ya leo na wewe unachagua fungo gani? Sijui unachagua fungo gani mtoto wangu. Sijui unachagua fungo gani magharibi ya leo. Sijui unachagua fungo gani mtoto wangu. Sijui unachagua fungo gani. Sijui unachagua fungo gani. Uko busy na kwenda kutumika usiku na maovertime, unatumika uko unatafuta maisha, franga ziko unatafuta ni za kulipa mabili tu, franga za kutafuta kulipa mabili, unahangaika, unatoa jasho, unateseka, unasimama mpaka miguu, unapata na magonjwa ya miguu, unapata magonjwa ya kiuno, unapata magonjwa haulalake, unalamuka 5 heures du matin, uko unaenda kukazi, unarudia kesho, unarudia kesho, unaenda uko unatafuta franga za kulipa tu mabile, unakatala kutafuta umilele, unakatala kutafuta, uko bize, bakikwambia ushinde kazi hata siku moja hauwezi juu ya maombi, hauwezi, uko bize busubuhi na midira magharibi, unapanda unashuka, unahangaika bure. Yesu anasema unahangaika bure. Unahangaikia nini mtoto wa Mungu? Unahangaikia nini mama yangu? Unahangaikia nini magharibi ya leo? Unahangaikia nini? Tafuta, tafuta kuchagua fungo nzuri. Tafuta kutafuta kuchagua fungo nzuri. Yesu anakuita magharibi ya leo, anasema chagua uzima, chagua, bakia katika miguu ya Yesu, bakia katika neno, shika neno la Bwana, shika neno la Bwana, shika neno la Bwana. Unachagua fungo nzuri. Unahangaika na nini? Unahangaika na nini? Vyote vya unahangaikia vitabakia, vyote vitabakia, vyote, vyote, vyote vitabakia, vitabakia. Utaenda na nini? Tafuta vitu venye abiuzi wake na franga. Tafuta vitu venye hautakutana kushope. Tafuta vitu venye abiuzi wake na mamilioni. Tafuta bitu venye biuzi wake, bitu venye biko naturel, bitu venye biko vya asilia, bitu vya naturel, bile vitafuta venye biuzi wake na franga. Tafuta bile njo vya lazima. Kila kenye kinauziwa na franga ni kya kuoza, kila chochote kinauziwa na franga ni kya kuharibika, chochote kenye unatolea franga ni kya kuharibika, chochote kenye unahangaikia ni kya kukufa. Tafuta bitu venye biuzi wake na franga. Bitu venye biuziwa na franga, bitu vyote viuziwa na franga ni bitu vya uzima wa milele. Chagua fungo zuri. Chagua fungo zuri. Tutaenda kusoma katika kitabu cha Zaburi.
Haleluya, asante Bwana. Unachagua nini magharibi ya leo? Unachagua nini magharibi ya leo? Haleluya. Unachagua nini? Yesu anakuya, Yesu anakuya. Tusikie kuregrete, tusikie kujuta, ningeliwaka. Batu biko mahopitali sai, ungali unangaika, unapanda unashuka, unatafuta vya mwili, unapanda unashuka, unapanda unashuka, unaenda huku mapei na mapei, unapanda mavyo, unashuka mu magari, maisha huku unaitafuta mpaka hakuna hauyapataka, unaendelea unatafuta, unatafuta, mwisho ya mambo yote unaanza tafuta Yesu, unaanza tafuta jina la Yesu, unaanza mtafuta Mungu. Mungu anasema ninawapenda wanipendao. Ulipenda maisha ya ulimwengu, haukumupenda Yesu mu maisha yako hata siku moja, lakini sa unachoka senye unachoka kupanda mavyo, unachoka kutafuta utajiri, unachoka kutafuta vya kutafuta, senye unapiga stop, unaanza tafuta, munite watumishi wa Mungu, munaweza nitafutie watumishi ya Mungu, ninataka kuokoka, ninataka kubatizwa. Yesu anasema ninawapenda wanipendao. Usikie kumutafuta Yesu na hata kupa tena muda. Wakati utasema unapiga stop, utamuita hata sikia. Ndio gisa anasema katika kitabu cha Mithali 1:22. Soma pale usikie gisa anasema. Anasema nitacheka wakati wa msiba wenu, mutanitafuta kwa bidii, hamutaniona wala hamutanisikia. Nitawacheka wakati mutakuwa muko munalia, mutanitafuta sasa kwa bidii, hamutaniona, nitawaangalia. Anasema vile katika kitabu cha Mithali, anasema atawacheka, anasema atacheka naye, aseme mutalia, mutamuita, hata sikia, atafunga macho yake, kwa maana ulikuwa bize na kutafuta ulimwengu, ulikuwa bize na kujipendekeza kubatu, ulikuwa bize na kuona Yesu ni bure, neno la Mungu ni upuuzi, bapumbafu ndio banafataka neno la Mungu, biwelewele binakosa kazi ndio binafata neno la Mungu. Siyazeeka mie sitamutafuta Mungu, siyakula vya kukula na mie ningali jene, ningali mdogo, siwezi tafuta Yesu. Anasema atakuja kwako saa yenye hautajua. Anasema atakuja kwako saa yenye hautajua. Kuwa tayari, kuwa tayari. Tutasoma katika kitabu cha Zaburi 32. Twende kusoma Zaburi 32. Zaburi 32 mstari wa kwanza, tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Heri aliyesamehewa zambi na kusitiriwa makosa yake. Mnasikia gisi wanasema katika kitabu cha Zaburi 32, wanasema hivi: heri aliyesamehewa zambi na kusitiriwa makosa yake, heri Bwana asiyemhesabia upotovu. Munasikia mstari wa kwanza na mstari wa pili anasema nini? Anasema ni heri aliyesamehewa zambi na kusitiriwa makosa yake, heri Bwana asiyemhesabia upotovu. Haleluya! Tunaulizana dada, tunaulizana magharibi ya leo. Munasikia hii neno, ninakuuliza wewe Mungu unaniangalia, dada yangu, kaka yangu, mama yangu, ninataka kukuuliza neno kidogo. Nataka kukuuliza unijibie pale. Please mulaki pale nione kama mko pale watoto ya Mungu. Mulaki laki pale watoto ya Mungu nione kama niko naongea na watu. Mulaki watoto ya Mungu. Aseme heri aliyesamehewa zambi na kusitiriwa makosa yake. Heri Bwana asiyemhesabia upotovu. Haleluya. Dada, uko unaniangalia. Clara Bulunda, Mungu akubariki sana. Françoise Kilisha, Mungu akubariki sana. Ninauliza wewe mwenyewe uko unaniangalia. Oh, haleluya. Yesu nisaidie, nisaidie Bwana, nisaidie Yesu. Nisaidie Mwokozi, nisaidie Baba, nisaidie. Asante Yesu.
Aseme ni heri aliyesamehewa zambi na kusitiriwa makosa yake. Heri Bwana asiyemhesabia upotovu. Ninakuuliza weye, Mungu akubariki, umu kuna laki, ubarikiwe sana. Ninataka kukuuliza magharibi ya leo. Dada, wewe unaniangalia magharibi ya leo. Mulaki pale na mko munaandika pale watoto ya Mungu. Wakati unaacha komenti yako pale inanisaidia. Ninataka kukuuliza unijibie pale. Wewe mko unaniangalia, eske hii neno wanasema hapa heri aliyesamehewa zambi na kusitiriwa makosa yake. Heri Bwana asiyemhesabia upotovu. Dada, ninataka kukuuliza tu kitu kimoya. Ulishasamehewa na Yesu? Hapana, alishaka, hapana kusema anakuwa ananisamee. Ah ah. Hapa hatuko neno ya kusema alishaka nisamee. No, nauliza au anakuwaka ananisamee. Nauliza, ulishasamehewa na Yesu? Ulishasamehewa na Yesu? Nauliza, andika pale kama ulishasamehewa. Kwa maana anasema hapa ni heri aliyesamehewa. Nauliza sasa, ulishasamehewa dada? Clara ananiambia alishasamehewa. Clara Bulunda anasema yeye alishasamehewa. Mungu akubariki. Julien anasema naye alishasamehewa. Haleluya. Anasema ni heri Bwana asiyemhesabia upotovu. Ni heri mtu mwenye Mungu amhesabie upotovu. Eske Mungu iko anakuhesabia upotovu au anakuhesabia haki? Kwa maana hakuna raha mu maisha, hakuna kitu kizuri mu maisha sa vile kusamehewa. Juu ya nini mimi nasoma hii neno? Naisoma kwa maana kuko batu bengi benye habayasamehewa. Kuko batu bengi habayasamehewa. Juu ya nini aba batu habayasamehewa? Juu banakatala kutubu. Banakatala kutubu. Hii ni muda wa kutubu. Hii ni muda kutafuta kusamehewa na Yesu. Kwa maana anasema ni heri waliosamehewa. Kama unajua uyasamehewa, wenda omba msamaha. Yesu akutakase. Damu ya Yesu ingali pale. Damu ya Yesu ingali na kazi. Damu ya Yesu ingali nafanya kazi. Damu ya Yesu ingali na nguvu. Damu ya Yesu ingali. Anasema ni heri waliosamehewa. Dada, ulishasamehewa? Juu batu bengi banakatala kutubu. Maana yake batu bengi batakosa umilele, batakosa ufalme wa milele, watakosa ufalme wa Mungu kutokusamehewa. Kwa maana hapa anasema tu ni heri, afadhali mtu mwenye alishasamehewa. Kama huyasamehewa, maana yake hauna uheri. Hauna uheri kama huyasamehewa. Wakati unajiacha wazi, wakati unatubu makosa yako, wakati unasema buchafu bwako, wakati unajivula manguo mbele ya batu, unajivula manguo mbele ya batoto yako, unajivula manguo mbele ya mume wako, unajivula manguo ndani ya kanisa, unajivula manguo katikati ya watu wengi, unajivula mbele ya watumishi wa Mungu, unajivula manguo, unajiacha uchi. Kama hujafika kufanya ile, hauyasamehewa. Usijipakale mafuta. Kuwa makini, Yesu anakuya. Hapana kujitetea. Hapana kusema nishasamehewa na huyasamehewa. Please, damu ya Yesu ingali. Acha itakase zile zambi zako. Acha Yesu iko anakuita magharibi ya leo. Kama tuko hapa, Yesu anasema jitakase. Anasema kuya omba msamaha, atakase. Damu ingali na nguvu, ingali inatiririka pale Golgotha. Sasa ukikatala kutumia hii damu, ukikatala hii damu ya bei, damu ya samani, damu, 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 damu. Ukikatala, ukipoteza bahati yako na hii damu, unakatala kusafishwa na hii damu, siku inakuya mbaya kwako. Damu yako itakutetea. Damu yako ile yenye biko wanakukata tu kadogo, kashindano tu wanakuchoma, unasikia uchungu. Utajitetea. Kama uko mayele, kama uko na hekima, kama uko na akili mbele ya wakati, profite hii damu. Damu iliyotiririka, bakapiga mkuki hapa chini, maji katoka na damu ile inatusafisha. Dada, najua uko na mapase yako. Najua uko na mapase yako.
Najua mambo yote ulifanyaka. Haleluya! Unajua buchafu bwako bwenye ulikuwa unafanya mu maisha yako, unajua bulozi bwenye uko nabo, unajua mamimba uliotoa, unajua benye ulitilia sumu, unajua benye ulisemeaka bongo, unajua buchafu bwako bwenye ulikuwa unafanya, unabujua, unabujua, unabujua. Hakuna mwenye anajua siri yako. Wewe ndio unajua mapase yako benye ulikuwa unafanya biote. Mungu anakuita magharibi ya leo, bitie vyote mbele yake. Presente, mwambie Baba, njoo vyangu vyote ibi. Mwambie Baba, njoo zambi zangu zote hizi. Mwambie Baba, njoo hizi Baba, nahitaji damu yako inisafishe, nahitaji damu yako inisafishe. Kamata buchafu yako yote, vula manguo mbele ya batu, vula manguo mbele ya bwana yako, vula manguo mbele ya kanisa, vula manguo mbele ya watoto yako, vula manguo ndani ya dunia mzima. Yesu asafishe, Yesu asafishe. Yesu anakuita magharibi ya leo, anasema atakusafisha, lakini ukingoya mulango ifungwe juu ya kiburi, juu niko na pesa, juu niko hivi, juu niko Bulaya, niko Marekani, niko Kanada, niko Australia, siwezi kutubu mimi, nitatubu wakati nitazeeka. Siwezi kuacha mambo yangu. Ole wako, ole wako, utaregrete damu yako, utajiokoa na damu yako, damu ya samani, damu ya bei, damu yenye nguvu, damu yenye mamlaka iko inakuita magharibi ya leo. Tubu. Neno la Mungu linasema ni heri waliosamehewa. Anasema ni heri aliyesamehewa zambi zake. Dada, ulishasamehewa. Haleluya! Kila wote alishasamehewa ana uheri. Sasa weye utasamehewa na uyatubu? Kumbuka vile vinafichika ndani ya moyo wako, bile bile njo vitakufanya ujitetee kwa damu, na hautaweza. Hii damu tu, hii damu hii yako, hii yako shindano tu akitaka kukuchoma na kuwa unafunga macho, wewe utaweza kujitetea? Hautaweza, hautaweza, hautaweza tu. Shindano ya bure, shindano ya bure tu, unataka tafuta mshipa kuserumu, uko nafunga macho, kisha wakati utafika wakati wa kuchinjwa, wakati wa kukatiwa masikio huku nasikia, wakati wa kutobolewa macho gisi walitobola Samsoni, banakamata kisu banatia mumoto biko banakutobola licho moya moya. Weye utaweza weye? Jamais. Siko sho. Unakatala neema ya Golgota, unakatala damu ya Yesu Kristo. Sie benzenu tulifanya mambo ya hatari. Ni heri aliyesamehewa. Ninamshukuru Mungu kwa maana amenisamehe. Ninamshukuru Mungu kwa maana amenisamehe. Nilijiacha wazi, nilisema yangu yote, nilitoboa kila kitu, nikaona damu ya Yesu, na mie na profite damu ya Yesu, nikasema hii damu hii haitapita bure, na mipaka inisafishe mpaka na mie damu ya Yesu nisafishe. Sina nguvu ya kujitetea. Nilijiangalia nikasema no, mie sitaweza kujitetea, sina nguvu. Hii damu hii sitaweza mie. Baba nisamee, mie na sarenda Baba, kama wataniua waniue, kama watanifanya nini wanifanye yote. Niliomba msamaha, nilisema yangu yote, nilitobola bila vyangu vyote, nilifanya kila chochote kenye nikilikuwa ndani mwangu, kila chochote kenye nilikuwa nafichika watoto yangu, kenye nilifanyaka nikamficha mume wangu, kenye nilifanyaka nikafichika wazazi wangu, kenye nilifanyaka kenye nilikuwa najua mimi na Mungu niliacha wazi. Ni heri aliyesamehewa. Mama yangu, dada yangu, unachunga nini? Unachunga firimbi ilie? Unachunga uone tarumbeta zinalia? Unachunga umeona anakuja na mwaliko mkubwa? Akikuja na mwaliko mkubwa, unamuona itakuwa imeisha. Kushuka yake atakuwa alishamaliza kuandika watoto wake katika kitabu cha mwana kondoo. Ukimuona atakuwa alimaliza. Hata unalia tena, hata unajikatakata tena, hata unafanya nini, msamaha haitakuwa tena. Akikuya maanake balishamaliza kuandika. Ni muda wa kujiandikisha katika kitabu cha mwana kondoo. Tosha jina yako katika kitabu cha kufa, tosha jina yako katika kitabu cha kufa, Cha shetani. Vuta jina lako na damu ya Yesu Kristo. Vuta majina ya watoto yako na damu ya Yesu Kristo. Vuta majina ya mume wako na damu ya Yesu Kristo. Vuta majina ya familia yako na damu ya Yesu Kristo, uitie katika kitabu cha uzima. Ni muda wa kuvuta majina ya familia zetu, ni muda wa kuvuta majina ya watoto yetu, majina waume zetu. Ninavuta kwa jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo, safisha, safisha majina ya watoto yangu, safisha jina ya mume wangu, safisha. Ninaitoa jina ya mume wangu, jina watoto wangu ninaitia katika kitabu cha uzima. Aendelea kuvuta, kuvuta, kuvuta. Anasema ni ole wake, ole wake, jina lake halitapatikana katika kile kitabu. Ole wake mwenye jina lake halitapatikana katika kile kitabu. Ungali unakatala kutubu, ungali unasikia haya, ni afadhali ungie muprizo bakufunge miaka 100 muprizo kuliko kukosa mbingu. Bengi bataingia jehenamu juu ya kufanya nini? Bataingia jehenamu juu ya haya. Nikia kusema mimi ndio nilifanyaka hivi ndaonekana aye, ile kusema ndaonekana aye njo inakubeba jehenamu. Onekana gisi batakuona, onekana gisi batakuona, urisi ufalme wa milele. Anasema njo hii vesi wanasema hapa, ni heri aliyesamehewa zambi na kusitiriwa makosa yake. Manake kila mwenye alishasamehewa zambi zake, ule iko na uheri. Wakati unatubu, wakati unatubu, wakati unatubu, wakati unatubu, jina lako pale pale ni automatike inaingia mbingu mara moya. Wakati damu ya Yesu inasafisha ile jina, ile zambi zako, pale pale jina yako inatoka, inaruka, inaingia mbingu, inaandikwa katika kitabu cha mwana kondoo. Asema ni ole wake jina lake wakati wataita fulani hautapatikana, fulani hautapatikana, ole wako. Utashangala, utashangala. Shetani haiko analala, shetani iko bize, shetani iko bize, shetani iko bize. Anasema ni heri aliyesamehewa makosa yake, ni heri. Lakini batu bengi banakatala kutubu. Sasa wewe unakatala kutubu, utasamehewa aye? Wakati unakatala kuacha uchafu wako, utasamehewa aye? Wewe peke kwanza unakatala kusamehe watu, unakatala, ushaweka batu hapa kuroho yako miaka na miaka, ulishakatala kusamehe bandugu yako, ulishakatala kusamehe mke wako, ulishakatala kusamehe bibi yako, ulishakatala kusamehe bwana yako, ulishakatala, ushakatala, unakuwa mimi nachoka, mimi nachoka, mara hivi mimi sitaitika. Nini yenye nashinda ile jehenamu? Kosa gani yenye bwana yako alikufanyizia? Kosa gani yenye bibi yako alikufanyizia yenye nashinda jehenamu? Unashindwa kusamee bwana yako, unashindwa kusamee bibi yako, unashindwa kusamee majirani zako, bandugu yako, lakini jehenamu utaiweza. Jehenamu utaiweza. Ungali unakatala kusamee, wewe katala tu kusamee, siku inakuya mbaya tena, haiko mbali, ni sasa hivi, ni kufumba na kufumbua sasa hivi. Muniulize mie, niliona unyakuo, Mungu alinionyesha unyakuo, Yesu alinionyesha unyakuo. Tangu siku niliona unyakuo, tangu gisi niliona wamalaika, nikaona wamalaika kama unyengelele, nikaona wamalaika gisi biko wanapeleka watu, niliogopa mpaka leo niko naona wamalaika. Nikifunga macho ninawaona, nikifunga macho ninaona wamalaika, ninaona gisi walikuya, nikabakia. Haleluya, haleluya! Mwa ile unyakuo nilibakiaka, watoto ya Mungu, ile unyakuo yenye Mungu alinionyeshaka mie sikuendaka, nilibakiaka, niko nalia usiku na mchana, sitabakia. Ninamshukuru Mungu. Wakati nilishituka nikasema asante Bwana, kumbe ningali mzima. Baba alinishitula kanambia, kama hautakuwa hangi utabakia. Tangu ile siku nilifanya bidii, tangu ile siku nilifanya bidii, tangu ile siku niliona unyakuo. Asubuhi nilianza kukamata hatua yenye sikukuwa nayo, niliongeza vitensi ya maombi, niliongeza kutubu yote nyenye nilikuwa nilishasahabu, mpaka mimi naanza tubu na venye siyuwe, mpaka mimi naanza tengeneza na venye siyuwe, mpaka ninaanza omba msamaha, Baba nisibakie. Dada, ni hatari. Wakati unyakuo nilionaka mwa ile usingizi, wakati nilionaka unyakuo ilikuwa asubuhi. Oh, haleluya! Gisi batu biko banaenda, gisi mie nilibakiaka, banduku, nililiaka kama njo gisi, kama njo gisi bitako, kama njo gisi batu watalia. Mkristu kokote huko, heshimia wokovu yako, kesha juu ya wokovu yako, Utalia sana. Ni uchungu sana kubakia, ni uchungu sana kubakia. Nililiaka ile siku banduku, nililia kwenye nilikuwa, nililia, nililia, mi nabakia, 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 nangaika, nangaika, nabakia, nabakia. Mungu wangu ukifika unabakia, basi yako inaisha. Magharibi ya leo Yesu anakuita tubu. Neno nilibaletea hapa ni kutubu. Anasema tutubu, njoo inabakia fin, mulango uko wazi. Anaacha mulango kila mtu atubu. Mungu hatahesabia tena maprobleme zako. Mungu hahesabie tena zambi zako. Mungu hahesabie uliua watu ngapi. Mungu hahesabu mamimba ulitoa. Mungu hahesabu wenye ulifanya vyote. Anasema tu saa hii kuya damu akusafishe. Anasema kuya magharibi ya leo akusafishe hizo zambi zenye uko nazo. Lakini batu wanakatala kutoa masekre. Ile siri yenye uko nafichika ile moya ile inatosha. Kazi yenu. Tulitubu. Tulitubu. Tubu, Mungu aanze fanya kazi na wewe. Tubu, Mungu aanze kukuonekania. Tengeneza maisha yako. Tubu, omba msamaha. Wende kila fasi omba msamaha. Lipa madeni ya batu. Lipa madeni ya batu. Yesu anakuya. Yesu anakuya. Yesu anakuya banduku. Yesu anakuya, iko mbali. Yesu anakuya banduku. Kila siku watu wanalalamika, watu wanadharau. Muko mubisengo tu. Muko mubisengo mnasema watu toke kule, batupishie kule. Kisha weye sangapo utaenda kwa Yesu mwambie Baba nakuya unisamee zambi zangu. Wewe unakatala kusamee bandugu yako. Kitu kia kwanza mbele wa kwenda Mungu akusafisha akusamee. Samee kwanza bale wenjo uanze. Wenjo uanze msamaha. Ukishaanza msamaha utaona gisi Mungu naye atakusamee. Lakini huku unapenda Mungu akusamee, meusha sema huyu mimi na huyu, mie na huyu mpaka jehanamu ndio tutakutanana. Mimi na huyu mpaka Mungu ndio atakia kutulamula mimi naye. Na mkingoya Mungu abalamule, wewe mko nasema vile Mungu mkingoya Mungu abalamule atabatupa jehanamu. Na weye na mwenzako. We peke kuna unasema hutasameheaka mwenzako. Unasema mie nisamee ule mama, mie nisamee ule mtoto mwanamke, mie nimsamee. Mungu ndio atatulamulaka. Na kweli Mungu sasa kuya atabatupa mujehenamu. Na weye ulikataa kusamee, na wewe mulisika mwe wote wawili atabatupa mujehenamu. Mungu haiko wa muza. Uko nasema seme oh, ukishakula unashiba, unaona kamufuko kiko mo dolari 100, unakuwa seme mie siwezi samee, siwezi samee. Siku mbaya inakukuia weye, siku mbaya inakukuia. Tubu na kusamee, tubu na kusamee, uko bure. Ile mwili unaona ina ngari, unapakala maproduit, unapakala, unafanya nini, unaona unatembelea gari, unajiona wewe njoo nani. Tubu zambi zako wewe, uko bure, uko bure. Mwili wako ni wa kuoza, mwili wako unanuka, uko bure. Tafuta uzima, tafuta uzima, Yesu anakuya. Tafuta uzima mama yangu, tafuta uzima mtoto wangu, tafuta, tafuta, tubu zambi. Anasema ni heri waliosamehewa zambi zao. Haleluya, asante Bwana.